Kwa speech nzuri iliyoshiba details na iliyokata kiu cha wanachama, mashabiki na wapenzi wa klabu yetu Young Africans. Lakini pia ni speech ambayo ndani yake kuna shule kwa ambao sio mashabiki wa klabu Young Africans, wanashabikia timu nyingine. Liko darasa kubwa wamelipata kupitia speech yako kuhusu elimu ya mikataba. Rais wa klabu yetu amesema hapa, tumesaini mkataba na Haier wa miaka 3 wenye thamani ya bilioni 3, na Haier nembo yake itakaa kwenye bega la kushoto la jezi ya Yanga. Ndugu zangu waandishi wa habari, naomba mchukue picha hapa mbele. Bega la kushoto ni hapa. Yaani hii sehemu thamani yake ni kwa miaka 3 ni bilioni 3 kukaa hapa kwenye jezi ya Yanga. 3.3. Nilisahau hizo nukta tatu. Sasa hii shule ambayo nasema imetolewa leo hapa ikawasaidie wengine kuuliza huko mkifika, yale mabango ambayo mnayaona kila siku, changanuo wake ukoje? Mabilioni ambayo hayaeleweki, mchanganuo wake ukoje? Bilioni 3.3 zimekuwa thamani ya Haier kuingia kwenye jezi ya Young Africans hapa. Na hii mkaiandike vizuri, maanake msije mkaandika Haier ipa bilioni 3 Yanga. Imeipa wapi? Hapa, yani bega la kushoto hapa kwenye mkono hapa. Thamani yake ndio B 3.3. Pige makofi viongozi wetu Young Africans na ndugu zetu wa Haier. Hii ni shule kubwa ndugu zangu. Imetolewa shule kubwa sana hapa. Na kama watu hawataelewa sasa hivi, nina uhakika hawataelewa tena. Sasa hii tumeanza na Haier leo. Na niliwaambia huu ndo wakati wa kusaini mikataba ya ukweli. Mambo mazuri yanakuja. Tuwe macho, tuendelee kufuatilia mengi mazuri kutoka kwenye klabu yetu Young Africans. Baada ya kusema hayo, zoezi linalofuatia sasa hivi ni zoezi la kusaini sasa hii mikataba yenyewe ambayo viongozi wamezungumzia hapa. Na kwa heshima kubwa ningeomba niwakaribishe wanasheria kutoka Haier na Young Africans Sports Club. Karibuni sana.
Habari ya asubuhi. Ndugu waandishi wa habari, wageni, kwa majina naomba nijitambulishe tena, naitwa Ibrahim Kiongozi, ni msimamizi wa biashara ya Haier kwa upande wa GSM kama business manager, na siku ya leo ningependa kutumia labda niseme maneno mawili matatu kuhusiana na hii shughuli ambayo imetuleta leo hapa. Lakini awali ya yote ningependa kusema Haier watu wanajua kama jina, lakini hawajajua Haier ni nini. Sasa kwa dakika hizi chache naomba niseme Haier ni kampuni ya vifaa vya kielektronic ambayo inatokea China na inauza bidhaa za electronic za majumbani ikiwemo TV, AC, washing machine na bidhaa nyingine nyingi zenye ubora wa hali ya juu. Kama alivyosema mkurugenzi mtendaji wa GSM Group, mahusiano baina ya Haier na GSM yameweza kufanya na kuleta ubora mkubwa sana kwa Watanzania ambao ni wengi, na kuna vitu vingi tunaendelea kufanya, na leo ni moja ya siku ambayo tunaendelea kuboresha uhusiano wetu na kampuni ya GSM, lakini na timu kubwa kama ya Yanga. Kwa hivyo nitaendelea kuzungumza zaidi baadaye kuhusiana na product, lakini kwa sasa naomba nitumie nafasi hii kumkaribisha meneja wa kanda ya Afrika Mashariki Bwana Liu Chi. Yeye akitokea Haier atazungumza maneno mawili matatu. Asante.
Ndugu waalikwa, meza kuu, habari za asubuhi, ndugu waandishi wa habari na wote mlioko katika hafla hii ya leo hapa Hyatt Hotel. Kwa majina naitwa Benson Mahenya kama nilivyotambulishwa, afisa mtendaji mkuu wa makampuni ya GSM. Kwa leo ninayo furaha kubwa nikikumbuka jinsi ambavyo tulianza mahusiano na Haier miaka michache iliyopita. Watu wengi hawakuamini kwamba tungefika siku kama ya leo. Lakini sisi GSM kwa kushirikiana na Haier tumeweza kuleta bidhaa bora hapa nchini, na kwa kweli tunashukuru kwamba mwitikio wa bidhaa zetu umekuwa wa kutia moyo. Na leo tunapofikia hatua nyingine ambapo Haier wanaingia makubaliano na timu kubwa ya Yanga, Ni imani ya kwamba bidhaa zetu zinapendwa na Haier wenyewe kama wawekezaji wameiamini nchi yetu, wameamini mazingira ya kibiashara ya nchi yetu, wanataka kufanya mahusiano ya kudumu na brandi kubwa kama GSM, lakini pia brandi kubwa kama Yanga. Kwa hiyo ndugu wageni wote waalikwa, tunawashukuru kwa kuwa na sisi leo na mtasikia zaidi kuhusu mahusiano yetu na bidhaa zetu kutokana na wazungumzaji wengine watakaonifuata baada ya mimi. Naomba nimkaribishe Ibrahim Kiongozi aseme neno kabla ya kumkaribisha Bwana Leon. Karibu Ibrahim.
Crown Media. Crown Media. Hapa ni nyumbani.